Leo bwana, kwenye kibwagizo cha anga la mbali tuna simulizi ya bwana mmoja ambaye alifahamika kwa jina la El Caballero del Football, a gentleman of football, muungwana wa mpira wa miguu. Huyu si mwingine ni Andres Escobar. Amezaliwa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 1967 huko Medellin nchini Colombia. Huyu anakumbukwa kama mchezaji ambaye aliuawa wiki moja baada ya kutolewa kwenye kombe la dunia. Sasa stori yake iko hivi. Huyu bwana Andres Escobar ambaye amezaliwa mwaka 1967 aliichezea timu moja ilikuwa inaitwa Atletico Internacional ya pale Medellin nchini Colombia. Timu ambayo ilikuwa inafadhiliwa na mataikuni wa madawa ya kulevya nchini Colombia, akitajwa mmojawapo Pablo Emilio Escobar Gaviria. Mtu miongoni mwa watu maarufu sana duniani ni huyo Pablo Escobar kwa biashara yake ya madawa ya kulevya kwa akiifanya. Sasa miaka ya 1990 kipindi hicho kulitokea machafuko makubwa sana nchini Colombia, na ilifikia wakati, unajua zama hizi watu sasa hivi wanabeti kwa ajili ya mechi kwenye simu na nini. Zama hizo mataikuni wala madawa ya kulevya walikuwa wanabeti ya wao, yani wanaweka mzigo, timu fulani inashinda, timu fulani haishindi. Sasa zama hizo wachezaji walikuwa wanahongwa sana, wanapewa rushwa, na ilipomfikia yeye Andres Escobar, yeye aligoma kupokea rushwa, na inajulikana nchini Colombia ukikataa ofa kutoka kwa mataikuni wa madawa ya kulevya basi unakuwa kwenye wakati mgumu. Lakini yeye hakuhofia hilo jambo, aliamua kuishi maisha yake ya chini kabisa, maisha ya kawaida, lakini alichagua kutokupokea rushwa kutoka kwenye hayo magenge ya kihuni. Sasa bwana, mwaka 1994 Colombia ilienda kucheza World Cup, kombe la dunia lililofanyika nchini Marekani. Na wakati huo Andres Escobar yeye ndo alikuwa nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Colombia. Walipofika kwenye mashindano timu yao ilikuwa inapiga sana boli, lakini kwenye mechi ambayo ilikuwa inaamua mmoja atoke mmoja abaki, ilikuwa ni mechi yao dhidi ya wenyeji Marekani. Mechi hiyo ilipigwa tarehe 20 mwezi wa 6, tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 1994, na Marekani bwana wakaifunga Colombia goli 2-1. Sasa katika hizo goli mbili walizofungwa Colombia, goli moja ndo alijifunga Andres Escobar, nahodha wa Colombia. Ilikuwa inapigwa krosi, akataka kublock. Kwa wakati ana block ule mpira wakambabatiza ukaingia kwenye nyavu. Wakatolewa Colombia. Lakini walipoenda vyumba vya kubadilishia nguo baada ya mechi kuisha, akaambia wachezaji wenzake kwamba maisha yanatakiwa yaendelee na tutaendelea kulipambania taifa letu kama kawaida. Yeye inaelezwa alikuwa ana ndoto za kuja kuyaondoa machafuko nchini Colombia kupitia mchezo wa mpira wa miguu, na walitegemea wakifanya vizuri kwenye michuano mikubwa kama kombe la dunia watafanya kuwe na amani nchini Colombia. Kwa hiyo yeye baada ya tarehe 22 kujifunga kwenye mechi ya kombe la dunia iliyofanya Colombia watoke kwenye mashindano kwenye hatua ya makundi, alirejea kwao nchini Colombia na wenzie. Lakini alipofika Colombia akashauriwa, Bwana Andres Escobar, wewe usitoke toke nje hichi kipindi, jiepushe sana kwenda kwenye maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu wengi. Sasa Escobar bwana yeye alikuwa anajiamini, akasema mimi siwezi kukaa ndani. Yaani hilo jambo aliligomea, huo ushauri aliukataa.
Yeah.
Sasa maisha lazima yaendelee bwana. Ile imetokea tu bahati mbaya. Kweli bwana. Siku moja usiku ambao hautasahaulika nchini Colombia ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1994. Siku ambayo Pablo Escobar alitoka na wenzake wakaenda klabu usiku. Wakati wako klabu, watu ambao walifahamika kutoka kwenye genge moja la kihuni la madawa kulevya walimfuata Pablo Escobar pale pale kwenye klabu usiku. Pale wakati wapo kwenye klabu wakamuuliza, wakaanza kumlaumu kwanza, kwa nini ulijifunga yani? Si unajua zile. Wakaanza kumuongelea maneno mabaya. Andres Escobar akawajibu tu kwamba ile ni ajali na mtu yote anaweza akajikuta anafanya makosa. Wale jamaa waliendelea kumdhihaki. Baadaye akaja kuonekana nje bwana Pablo, akaja kuonekana nje ile klabu ile, eneo la parking, eneo la kuegesha magari. Andres Escobar ameuawa kwa kupigwa risasi 6.
Na miongoni mwa mashuhuda wale tukio wanasema kila risasi alikuwa anapigwa na wale jamaa wahuni walikuwa wanasema goal, goal, goal. Yani kwa sababu Yesu alijifunga goli kule. Kwa hiyo kila risasi moja walompiga katika zile sita walikuwa wakipiga wanapiga goal, wanapiga na neno la goal. Sasa bwana, Andres Escobar alipofariki, inaelezwa kwamba zaidi ya watu 120,000 walijitokeza kwenye mazishi yake, na kila mwezi wa 7 nchini Colombia huwa kuna maadhimisho ya kuikumbuka siku hiyo, na wenyewe huwa wanaenda na kauli mbiu yao, wanasema por siempre Andres, forever Andres, milele wataendelea kumkumbuka Andres Escobar. Andres Escobar bwana amechorwa kwenye kuta nyingi za jiji la Medellin huko nchini Colombia, akikumbukwa kama miongoni mwa watu waliowahi kutokea wakiwa waaminifu na waliouheshimu mpira wa miguu na watu ambao walitaka kuleta mabadiliko nchini Colombia kupitia mpira wa miguu. Na ndoto hizo zilitimia mwaka 2014, kipindi ambacho Colombia ilikwenda mpaka kwenye robo fainali ya kombe la dunia iliyofanyika huko nchini Brazil, na walitolewa na Brazil kwenye mechi ya robo fainali kwa kufungwa goli 2-1. Na leo hii tunavyozungumza, Colombia imetoa mastaa wakubwa wengi kuelekea barani Ulaya akiwemo James Rodriguez, Juan Cuadrado na wengine wengi kama Radamel.